Wazee wetu ambao walifanya vizuri katika tarafa la Fizi, wa mzee Sikorome, walipata nafasi nzuri ya kujulikana katika kuburudisha watu. Lakini sisi wazaliwa wa Fizi tuliwasaidiaje wazee wale? Na leo wameacha kumbukumbu gani? Nani anawazungumzia wakina mzee Sikorome? Uvira tulikuwa na wakina Matanda, walicheza comedy nyingi hapa za Kifuliru. Leo hawapo. Walituachia nini na tunawazungumzia kwa kipi? Tuliwasaidiaje? Na sisi ambao tuko leo mnafikiriaje kuhusu kizazi hichi? Pia kulikoni?
Najua utaamini sana unachokiona Abema. Ili niamue kuja hapa ujue, nimejiuliza maswali mengi ambayo nilikosa majibu. Wewe ndiye mtu wa mwisho unaweza kunipa nguvu ya kuendelea kuishi kwenye dunia hii. Ndoa yangu imekuwa chungu zaidi ya shubira. Ndugu yangu wa karibu pia amekataa kunipokea. Kama ndio utakuwa tayari kunipokea, wala sitokulaumu.
Subiri kwanza, subiri kwanza Mwangaza, subiri. Okay. Sawa. Karibu kwanza ndani? Karibu. Oh la la. Karibu nyumbani? Karibu sana Mwangaza. Ngoja nikusaidie kidogo sana. Karibu ndani, karibu ndani. Karibu sana. Acha kulia, karibu.
Unajua sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Hivi ni Abema kakaangu mimi, kijana mwenye kujiamini na mwenye maamuzi ya busara. Au umechanganyikiwa? Unawezaje kumpa hifadhi nyumbani kwako binti aliyekuwa mpenzi wako akaolewa na mwanaume mwingine tofauti na wewe? Kakaangu hapo ulipo, yaani unaonyesha kwamba hata sheria huogopi. Huogopi hata sheria.
Shukran sana. Naitwa Musa Abema Charles, maarufu Abema Charles. Ni director pia ni muigizaji wa filamu. Mimi ni mzaliwa wa tarafa la Fizi, lakini kwa sasa nafanyia kazi zangu nyingi katika tarafa au jiji la Uvira. Haijalishi kwamba tunafanyia kazi Uvira, lakini pia tunafika kufanya kazi katika mahali ambako tulikozaliwa. Na mazumuni ya video hii ni kwamba nikukaribishe tu kwa hatua ya kwanza ya kuzungumzia filamu ya nyumbani. Na nikisema nyumbani namaanisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafa au jiji la Uvira, pia na jiji la Baraka tarafani Fizi. Sehemu ya kwanza leo tutazungumzia kuhusu filamu kwa ujumla. Tutaanza na kupata kujua historia fupi ya filamu katika sehemu hizi, Uvira na Fizi. Mimi ni mwigizaji na nina miaka 11 sasa hivi nipo katika industry ya filamu na nimeshafanya zaidi ya filamu 5 na pia kuchukua baadhi ya tunzo kadha wa kadha, lakini leo utazungumzia kuhusu hizo tunzo wala kuhusu kazi zilizozifanya. Leo nazungumzia kuhusu historia ya filamu katika tarafa zetu Uvira na Fizi. Tumezaliwa sisi ambao tumeanza katika miaka ya 1990 huko, tulikuta kuna baadhi ya watu ambao wanafanya masuala ya comedy katika mitaa yetu, na watu walikuwa wanaitwa, wanaenda sehemu, wanakaa, wanafuata michezo ya kuigiza kupitia hali ambayo ilikuwa watu wanaperform na baadaye inaishia hapo. Lakini kwa ajili mfumo ulivyozidi kuja katika nchi zetu na katika dunia hii, ikaanza kuja kuonekana filamu ambazo zilianziwa katika sehemu tofauti tofauti, lakini tukiangalia nyumbani hapakuwepo kabisa wasanii ambao ilikuwa ni vioo ambao sisi katika kukua tungejiiga au tungeiga mfano wao, tofauti na makomedian ambao walikuwepo Kipindi kile ili nafanya comedy lazima avae vijinguo, ajiweke vitu, hapo ndo anajiita pengine muigizaji au actor katika masuala ya teatra. Na leo nataka kuzungumzia filamu. Kwa nini? Kwa sababu jamii yetu wanapokeaje filamu za sisi watoto wa nyumbani? Unajua, wazazi wengi katika nchi yetu, hasa katika Uvira na Fizi, walichukua, nasema walichukua sababu kunaanza kuwa tofauti na leo, kwamba mtoto yeyote au wa kike au wa kiume akijikita kwenye masuala ya filamu, huyo tayari amefanya nini? Amepotoka. Hizo ilikuwa ni fikra au ni fikra mpaka sasa hivi za wazazi baadhi, kwa sababu wanafikiria kwamba mtu anapokuwa mwigizaji, hatua ya kwanza anakuwa kwamba amepotoka, amekuwa mvuta bangi, amekuwa mtoto ambaye hashiki dini, amekuwa mtoto ambaye pengine ameshindikana. Ila hilo jambo sisi limetusaidia ama limetuathiri namna gani? Mpaka sasa hivi tasnia ya filamu Uvira na Fizi inakosa watu wanaotakiwa kuinvest kwenye masuala ya filamu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tu ya kuamini vitu ambavyo sio vya ukweli, vitu ambavyo wanaamini kwamba labda watoto au waigizaji au watu katika industry ya filamu wamepotoka. Tofauti na kwamba ukiangalia sasa hivi sasa katika majumba mengi katika tarafa la Uvira na Fizi, watu wanaangalia filamu za watu wa nje. Tujiulize swali sasa, hizo filamu, hao watoto, hao wa baba, hao wa mama ambao tunaangalia filamu zao, sisi kwetu tunawachukuliaje? Wao ndo hawajapotoka? Wao ndo wamepotoka, lakini tunawaangalia au vipi? Lakini ukiangalia filamu kwa kifupi ni kwamba ni njia pekee ambayo inaweza pia kuchangia katika masuala ya kuelimisha, kufunza na kuandaa future ya baadhi ya watu. Kwa kuna filamu ambazo zipo katika hali tu ya kuelimisha na zinaelimisha baadhi ya vitu vingi. Kwa hiyo mimi leo kama director nitaka tu nizungumze na jamii ambayo iliyoko diaspora, iliyoko nyumbani, kwamba tujaribu kuangalia katika mila ya Kibembe, katika mila ya Kifuliru, Kinyindu, hatujawahi kuwa na star wa filamu ambaye anajulikana duniani kote au anajulikana Jamhuri ya Kidemokrasia nzima. Kwa nini tusifanye watoto wetu kuwa mastar? Kuwa star haimaanishi kwamba amepotoka. Kuwa star inamaanisha ametengeneza vitu ambavyo vinaweza kusaidia baadhi ya watu wengine wengi. Imagine kama tunakuwa na star mkubwa katika masuala ya filamu katika tarafa la Fizi au la Uvira. Unajua atatengeneza ajira ya vijana wangapi katika utengenezaji wa filamu? Kwa sababu huwezi kutengeneza filamu mtu pekee. Industry ya filamu inatengeneza zaidi ya watu 40. Imagine kama hawa watu wote wanafanya kazi kwenye industry ya filamu na wana mshahara wa kutosha. Ina maana tutakuwa pia tumepunguza na tumeongeza ajira katika vijana wa baba na wa mama. Kwa hiyo leo, wapendwa wangu, tutakuwa na nafasi hii kupitia chaneli hii kwamba tutakuwa tunajifunza kuhusu filamu. Na leo tutakuwa tunafanya tu introduction na kuonyesha kwamba filamu ni kitu muhimu. Na wewe ambao unaangalia video hii, video itakayofuata tutazungumzia kuhusu vifaa au tuseme tutazungumzia kuhusu kazi ambazo zimeshafanyika katika tarafa la Fizi na tarafa la Uvira. Hizo filamu zimefika wapi? Na sasa hivi zimefikisha vijana wapi? Na support gani mpaka sasa hivi watu wanahitaji katika masuala ya nini? Ya filamu. Kwa hiyo kwa leo ni kuambia kwamba filamu ni kitu muhimu katika jamii, na kupitia nguvu zako wewe mzaliwa wa Fizi, wewe mzaliwa wa Uvira, wewe mzaliwa wa South Kivu, unaweza ukasaidia filamu ya nyumbani kwenda mbele. Na kusaidia haimaanishi kutoa mabilioni ya pesa. Kusaidia ni kuwajibika pamoja na wale ambao wanatengeneza filamu kifikra, kifedha, kivifaa. Ile yote inasaidia nini? Inasaidia kukuza industry ya filamu ambayo kesho unaweza kuja kuinvest kwenye filamu na ukaajiri zaidi ya watu 100 kwenye product moja, na ikasaidia kukuza uchumi wa nchi, uchumi wa tarafa, uchumi wa jamii yetu. Naitwa Abema Charles, mwandaaji wa mazungumzo haya katika hali tu ya kutaka kuzindua ukurasa mpya kwenye channel hii ya filamu za AC Company, namna tutakao tunafanya pia filamu zetu. Kwenye channel hii tutapata nafasi ya kuangalia filamu za nyumbani, pia tutapata nafasi ya kuzungumza na wasanii wa filamu wenyewe, tutazungumza nao, tutajadiliana nao ili upate kujua maendeleo ya tasnia ya filamu Uvira na Fizi yako kiasi gani. Nikushukuru kwa kupata nafasi hii dakika kama 5-4 za kuangalia video hii. Nina imani kwamba ukiwa na comment yoyote, ukiwa na ujumbe wowote, unaona hapo chini, basi acha comment yako.
Tutaifanyia kazi komenti yako na labda itafanya subject ya kipindi au ya video inayofuata kuhusu filamu ya nyumbani. Kwa kupita pita tushukuru wazee wetu ambao walifanya vizuri katika tarafa la Fizi, wa mzee Sikorome, walipata nafasi nzuri ya kujulikana katika kuburudisha watu. Lakini sisi wazaliwa wa Fizi tuliwasaidiaje wazee wale? Na leo wameacha kumbukumbu gani? Nani anawazungumzia wakina mzee Sikorome? Uvira tulikuwa na wakina Matanda. Walicheza comedy nyingi hapa za Kifuliru. Leo hawapo. Walituachia nini na tunawazungumzia kwa kipi? Tuliwasaidiaje? Na sisi ambao tuko leo mnafikiriaje kuhusu kizazi hichi? Pia kitapotea kama kilichopotea kizazi cha mzee Sikorome au kizazi cha kina Matanda hapa Uvira? Je, upo pamoja na sisi? Basi acha ujumbe wako kwenye kipindi kinachofuata, tutazungumzia komenti yako. Shukrani sana.
Abema, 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 tambua hapa nyumbani kwangu.
Mambo gani tunafanyiana? Nini?